Ni dhahiri kusema mambo hubadilika kulingana na msimu. Matamshi kama haya yakibadilika kwa muda wa miezi 3 tu baada ya katibu wa COTU Francis Atwoli kupinga vikali uwezekano wa ushindi wa Rais Ruto katika uchaguzi uliopita wa Agosti 9.
Baada ya serikali ya Jubilee kuchaguliwa, na nyinyi nyote mnajua, mnaweza kuenda kwa mtandao zenu ama kuuliza. Nilisema William Samoei Ruto hatakuwa president.
Ila asubuhi ya leo Atwoli alikutana na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi kwa mara ya kwanza baada ya uchaguzi wa Agosti 9. Kwenye ukurasa wake wa Twitter, Atwoli alibaini walijadiliana kuhusu masuala yanayohusu leba na ILO. Atwoli akiongeza kuwa tayari anapanga mikakati ya kukutana na Rais Ruto mara nyingine na viongozi wengine wa muungano wa COTU. Kando na hayo, mkuu wa mawaziri kwenye ukurasa wake wa Facebook alibaini kuwa ili kuwaleta pamoja viongozi wa magharibi mwa Kenya, ipo haja ya kuungana ili kuhakikisha wakazi wa maeneo hayo wanapata maendeleo hitajika. Musalia akiongeza kuwa mkutano baina ya rais na viongozi wa kaunti ya Kakamega ni katika juhudi za kuhakikisha kuna uhusiano mwema. Kati ya waliohudhuria mkutano wa leo ni pamoja na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, seneta wa Kakamega Boni Khalwale, mbunge wa Lurambi Titus Khamala na baadhi ya viongozi waliofeli wakati wa uchaguzi. Mkutano huu unajia wakati ambao imebainika kuwa bonde linaendelea kudhihirika katika muungano wa Azimio na wakati ambao kinara wa Azimio Raila Odinga anatazamia kuandaa maandamano tarehe 7 mwezi ujao.